Mahakama pamoja na wadau wake waliazimia kwamba wafanye tendo jema, ni pamoja kutembelea gereza na kuwapelekea mahitaji. Walituomba tuwaletee nyembe, sabuni za kuogea, sukari, mafuta ya kupikia, ndala. Walituomba karatasi na kalamu, ndio tumevinunua hapa, baadhi tumevileta pamoja. Tumeweza wamama wengine wakajitolea pia, tumeleta juisi, tumeleta na mafuta ya kupaka. Lakini pia gereza la wamama walisema wao walikuwa na muda mrefu hawana TV yoyote wala king'amuzi, kwa hiyo tumewanunulia hiyo TV, king'amuzi. Pia magereza waliomba tuwanunulie vocha ya kila mwezi 25,000. Tumeleta vocha ya 100,000 ambayo itakuwa ni tutawalipia king'amuzi cha miezi 4. Lakini pia gereza la wanawake ile TV ina king'amuzi cha mwezi mmoja, ila tumeongezea 50,000 miezi miwili. Kwa hiyo wataangalia kwa muda huo. Tunashukuru wadau wote waliojitolea. Tunashukuru ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali NPS kwa kuwa alitoa bidhaa nyingi za kutosha. Tunashukuru Tigo, tunashukuru wanasheria kujitegemea, tunashukuru waandishi wa habari, tunamshukuru Mama Sikombi huyu. Kwa kweli tunashukuru wadau wetu kwa pamoja, pamoja na waandishi wa habari tumekuwa nao bega kwa bega. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Joyce Bita Sokombi, ni mlezi wa waandishi wa habari wanawake mkoa wa Mara. Nilivyosikia swala hili la Mheshimiwa Jaji, nikaona si vema nikamwachia peke yake, nikasema ni vema tuje kama timu kuja kumpongeza mwenzetu kwa kitendo alichokifanya. Ni kitendo cha kibinadamu sana, kwa kweli kinastahili pongezi hali ya juu. Kwa hiyo tukabidi kwamba kama sisi viongozi wa JTO na mlezi wa waandishi wa habari wanawake pamoja na timu ya wanawake waandishi wa habari, tukasema tumsapoti kwa vichache tulivyoweza, na sisi tumejumuika nao kwa ajili ya kuja kuwaona wenzetu wafungwa wanawake na wafungwa wanaume wote kwa ujumla. Sisi tuseme tu kwamba tuko nao pamoja, tunawapenda wale, maana gerezani kuna mambo mengi. Kuna kweli waliokuja kwa makosa ya halali na kuna wengine walioonewa. Kikubwa ni kwamba tunachotakiwa wajirekebishe, wawe katika jamii ambayo inayompendeza Mungu. Kama mtu alifanya kosa, ahakikishe kwamba atakapotoka huku atakuwa tayari amejifunza vya kutosha, na tunaamini kwamba atakaporudi kwenye jamii atakuwa ni mtu ambaye ni mzuri, tutaweza kuishi naye bila wasiwasi yoyote. Kama mtu kwamba alikuwa jambazi, ameingia huku kwa ujambazi, na maana akitoka huku atakuwa tayari ameshaacha ujambazi na atakuwa baba mwema au mama mwema. Kwa kweli mimi nashukuru sana, hili ni jambo jema. Niwaombe wadau mbalimbali katika mkoa wetu wa Mara wajitokeze kuja kufanya jambo jema kama hili aliloonyesha jaji. Ni vema tukasapoti kuwa tunakaa na tuwe na utamaduni wa kuwa tunakuja kuwatembelea hawa ndugu zetu. Kuna watu wengi tu, sio sehemu tu kwamba magereza, kuna watoto yatima bado. Tutatoka hapa tutaenda kutembelea watoto yatima, kukaa nao, kuwafariji. Tutenge siku tunakuja tunashinda nao, watu kama hao tunaongea nao. Tumesikia kabisa ni watu ambao wanahitaji faraja. Kwa hiyo tunapokuja kama hivi, wanajua kabisa kweli tunathaminiwa, kweli watu wanatutambua huko, jamii inatutambua kwamba na sisi tupo. Kwa hiyo naomba kwa chochote, mdau yoyote yule, au tunatenga siku mojawapo tunakuja kama hivi kwa kitu chochote kwa ajili ya kuja kuwasalimia wenzetu walioko gerezani. Hata maji tu yanatosha.
Kuwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki kuleta misaada hii. Nawashukuru kwa sababu mmekuja tena tendo jema kwa ajili ya kuwatia moyo ndugu zetu waliomo humu gerezani. Kwa wamama, mmefanya jambo la maana sana kuleta TV, maana wanakosa vitu vingi wanapokosa TV, lakini kwa TV wanajifunza mambo mengi. Ninaamini kupitia TV hiyo watajirekebisha kwa kujifunza maisha mema yanayofundishwa katika vyombo vya habari. Washukuru sana watu wa mahakama, wanahabari na wadau wote kwa namna moja nyingine ambao wameguswa kutoa misaada yao pia watu hao. Mungu wa mbinguni awabariki, na niseme isiwe mwisho. Karibuni tena wakati mwingine mnapopata nafasi tutembelee. Hao watu wanahitaji faraja, wanahitaji matunzo, wanahitaji kusaidiwa kwa namna moja au nyingine.
Wanapopata misaada kama hii wanafarijika sana, wanajihisi wako sehemu ya jamii ambayo bado tunawatazama kwa jicho la huruma. Nawashukuru sana, karibuni tena na tena katika gereza letu la Musoma. Nawashukuru sana.